Wabarakatuh. Assalamu alaikum. Karibuni katika darasa zetu, mwendelezo wa darasa zetu. Darasa zenye lengo la kupeana nusura na kutatua matatizo sisi wenyewe yanayotukabili kati yetu na familia zetu. Naomba kabla siendelea, kwanza naomba usubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili uweze kupata notification la darasa linalofuata ambayo itakuwa tamu zaidi. Nitaelezea jinsi ya kuitumia chumvi na matumizi makubwa ya chumvi, jinsi ya kutengeneza chumvi inayoitwa black salt. Black salt ama chumvi nyeupe ni chumvi hatari sana na ina manufaa makubwa sana. Hapa leo naelezea tiba ya vitu vifuatavyo: wasiwasi, kukandamizwa. Wewe una wasiwasi, mtoto una wasiwasi muda wote, wewe unakandamizwa usiku, maluelue, ndoto mbaya, unashtuka, unapiga kelele, unasikia uvivu muda wote, usingizi haukuishi, muda wote unasinzia wewe. Hiyo ndugu yangu dalili kwamba wewe ushavamiwa. Uvivu wa hali ya juu, unapenda kulala tu muda wote. Kazi ukipewa kazi na kushinda, kufanya kazi hutaki. Ndugu yangu wewe ushavamiwa mashetani, ushasibiwa na majini, ushasibiwa na husda. Sasa hii ni tiba, ni tiba mujarabu kabisa, haina shaka ndani yake. Imefanyika, imefanyika na imefanyika na imetoa matokeo makubwa sana. Mpaka nakuletea ndugu yangu mtazamaji, tiba hii imeshafanyika kwa watu kadhaa kwa miaka kadhaa, watu wengi sana kwa miaka mingi, na imetoa matokeo mazuri sana. Mimi mwenyewe nimeshuhudia hili. Ukiona hali si hali, mwili haueleweki, mawazo ya ajabu ajabu kichwani mkutawala, mara stress zisizokwisha, uvivu, uzito uzito, maluelue, unaweseka usiku, unapiga makelele, ndoto za ajabu, jinamizi wa kuachi kiasi kuna kandamiza. Dawa hii nimekuletea, tusipoteze muda. Kumbuka kusubscribe na kuomba sana subscribe ili uweze kupata darasa linalofuata ambalo litakuwa tamu zaidi kuhusu chumvi nyeusi ama black salt. Cha kwanza, tafuta mafuta zaituni. Sasa hii ni bakora mujarabu dhidi ya mashetani, husda, vijicho na misukosuko yoyote inayosababishwa na mashetani. Hapa jini mzee hakusogelei tena. Shetani lazima akae mbali, sababu akibisha ataungua, atateketea kabisa. Kwa hii ni bakora, chukua bakora hii, chukua bakora hii mjarabu kabisa na kaitumie mara moja. Hata kama hauna hivyo vitu, ukidumu ukiwa na kawaida kupaka hii alau kwa mwezi mara mbili mara tatu, itakukinga dhidi ya hayo niliyosema. Moja, tafuta mafuta ya miski. Sorry, mafuta ya zaituni ambayo ni haya hapa kama unayaona. Haya mafuta ya zaituni, mafuta ya zaituni. Pili, tafuta mafuta ya ndimu, yako maduka ya dawa kisuna yote haya unapata dawa kisuna, mafuta ya ndimu. Tatu, tafuta mafuta ya miski ama miski ya unga. Mafuta ya miski haya hapa. Kuna miski ya vichupa hivi na nyingine za chupa kubwa kubwa, na kuna miski ya unga. Kwa hiyo utakayopata yote inafanya kazi, haina shida. Tatu, tafuta nne, tafuta mafuta ya mtini. Mafuta ya mtini, watini wa zaituni, pacha wa zaituni, tafuta ya mafuta haya yako maduka ya dawa kisuna. Nne, tafuta minti ama helmiti. Hii hapa hii. Hii ndio helmiti ama minti. Ina mionzi mikali, ukifungua unasikia macho yanawasha, toa machozi, na ni dawa nzuri ya kifua na mafua pia. Hii minti ina ubaridi baridi, hata ukichua kwenye kifua unasikia inaingia mpaka ndani. Hii dawa minti hizi hapa, helmiti inakuwa kama vijiti vijiti fulani hivi humo ndani. Nafikiri mnaviona vilivyo, wote mnaviona. Nzuri sana kwa kifua na mafua hii. Sasa basi sio hivyo tu, hii ina kazi pia kufukuza vitu vibaya na kuumiza vitu na kuunguza vitu vibaya na kuviadhibu vitu vibaya mwilini. Hii unavyoona hii, mashetani, majini, uchawi haukai. Kuna nyungu yake ya hii miti na dawa fulani fulani hivi, ni hatari sana. Unaona? Kingine tafuta haltiti ama mvuje wa unga, huu hapa. Hii ndio haltiti hii. Hii ndio haltiti ya unga ama ni mvuje wa unga. Mvuje ule wa kidonge, mtoto anafungwa akizaliwa na kitambaa cheusi kwenye mkono na anamkinga dhidi ya vitu vibaya, mtoto aweseke analala vizuri kabisa. Maana watoto wachanga wana mambo mengi sana. Sasa hii ndani ni ya njano. Hii ndani ni ya njano kama unavyoiona hivyo, ni ya njano. Hii haltiti ndani ni ya njano. Na ina harufu kali sana. Ina harufu kali sana. Cha mwisho ni chumvi ya bahari. Hii hapa chumvi ya bahari. Chumvi ya bahari.
Sio mbali chumvi. Kuna chumvi ya kuchimbwa chini. Hii ni chumvi ya bahari. Chumvi ya baharini. Acha ile chumvi ya kuchimbwa chini kama kule Uvinza Kigoma. Hii ni chumvi ya baharini. Ndio inatakiwa hapa, iwe ya unga ama ile ya mawe. Vitu hivi changanya, tikisa, acha vishinde ama vilale. Kisha anza kupaka usiku na asubuhi. Usiku na asubuhi mpaka siku 7, 14 mpaka 21. Ndugu yangu, tatizo lako la uvivu, usingizi kubalolue, kusikia kama mtu anakufuata, mtu umelala naye, mtu amekaa pembeni yako umuoni, kukandamizwa majinamizi, uzito, usingizi wa ajabu ajabu, vyote vitakwisha mara moja na utakuwa huru. Hapo utakuwa umemtia bakora shetani, umemtia bakora jini anakutesa, atakuwa anakaa mbali na wewe. Ndugu yangu, kafanye, kafanye, sio kajaribu, kafanye, utaona matokeo. Watu wamefanya na wamepata matokeo mazuri. Na kuomba usisahau kusubscribe kwa somo linalofuata kuhusu chumvi nyeusi ama black salt. Chumvi hiyo na habari nzito sana ndugu yangu, usikose hilo somo. Usisahau kusubscribe. Ni mimi Chief Madi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.